Nataka uonekane pote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawasalimu wote kwa maana tunaamini na tunathamini uwepo wenu, lakini lengo likiwa ni moja, kuufahamu ukweli na hatimaye kufanya maamuzi yaliyo bora na sahihi kwenu, maana Mungu anahitaji watu wote waweze kuokolewa. Na sasa tunaendelea na somo lingine tena. Jana tulikuwa na mtindo wa maisha ya Mkristo ambao tulikuwa tukizungumzia vyakula, na umeme ukawa umeondosha mawasiliano. Tunaendelea, lakini tutapiga hatua, na leo tutaenda katika swala la muonekano wa Mkristo, mtindo wa maisha ya Kikristo. Lakini leo tunapiga hatua, tunaenda kwenye muonekano wa Mkristo. Muonekano wa Mkristo. Na jana tukaangalia katika vitabu mbalimbali kemkem, lakini nikaacha hoja kwamba katika Biblia, hebu soma kitabu kabla ya kuendelea, tutasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, tutaenda mpaka mstari wa 5. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 5. Biblia inasemaje?
Inasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao
Tupe habari. Lihubiri neno wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
na wakati usiokufaa, Karipia, kemea, na kuonya kwa uvumilivu wote
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
na mafundisho, Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
watayakataa mafundisho yenye uzima. Wakati unakuja watayakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watazifuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi,
watapata walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa sababu wanaweza kutafiti,
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo,
watageuka wafuate hadithi za uongo. Sisi ni kanisa la Mungu, sisi tunahubiria ukweli. Ni kwa sababu wamekataa kufundisha au wamekataa kusikiliza iliyo kweli. Tupe habari.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya,
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
fanya kazi ya mhubiri wa Injili, Kwa hiyo natakiwa kutimiza huduma yako.
timiza huduma yako. Fungu la 6.
Ishie hapo. Kwa hiyo watu wa Mungu, watu tunatimiza wajibu wetu, kwa maana tumeambiwa kwamba tunaonya, tunakemea kwa dhaburi na uvumilivu wote. Kwa hiyo sifikiri kwamba ujumbe huu, maana neno la Mungu ni upanga unakata kote. Sifikiria kwamba tuko salama, niko salama. Hapana. Mungu, kubali kwamba Mungu aseme na wewe na usikie na ufanye matengenezo ya kweli, maana siku zinakuja utahukumiwa, nitahukumiwa katika uzima wa milele au moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaendelea na somo, tukaona kwamba jana kuna vyakula ambavyo ni halali na vile ambavyo si halali. Akasema kwamba tufuate vile ambavyo ni halali na vile ambavyo si halali tusile. Lakini wanadamu wameenda mbali, hata vile ambavyo haviliwi wanakula. Ni makosa ambayo siku ya mwisho utaugua, utaumia na hatimaye na uzima wa milele utapita pembeni. Kwa hiyo tunaendelea. Hebu tuanze tuone kitabu kile cha Mathayo. Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 utaanzia mstari wa 8. Mathayo sura ya 15 anzia mstari wa 8.
Inasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Inasemaje? Unasoma ngapi?
15:8.
Twende, anzia mstari wa 10.
Endelea hapo hapo, Mathayo sura 15 mstari ule wa 10.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani
Akawaambiaje? Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani,
kimtiacho mtu unajisi,
sio kinachoingia kinywani kinamtia mtu unajisi,
bali kitokacho kinywani
bali kitokacho kinywani
ndicho kimtiacho mtu unajisi.
ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa hiyo kinachoingia sio kile kinachomtia unajisi, bali kimtokacho. Maana leo unasikia watu wanasema kwamba kila unachokula bali ukija ukitapika ndicho najisi kwako. Mungu hajamaanisha hivyo. Hiyo ni elimu ya mapokeo, lakini ya kweli inathibitisha kwamba kinachoingia ndani sio najisi, bali kitokacho. Tutaangalia kinachotoka ni kipi. Twende ule mstari wa 16.
15-16 inasema, Yesu akasema,
Inasemaje? Yesu akasema, wanazungumzia hapo, kuna kisa ambacho watu wanaohukumu hao waliokuwa wanakula bila kunawa. Sasa anatoa maana yake ya halisi, maana yake asili. Anasemaje? Yesu akasema,
hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili?
ingawa na ninyi bado hamna akili, tupe habari.
Fungu la 17, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni
Hamjui kwamba kitu ambacho kinaingia kinywani kinapita tumboni
kikatupwa mchooni?
na kupelekwa chooni?
Bali vitokavyo kinywani toka moyoni,
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni.
bali vitokavyo vinywani yatoka moyoni,
Ndiyo, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni.
navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Kwa hiyo hapo vinavyotoka moyoni ndivyo vinavyomtia mtu unajisi, sio swala la chakula. Unasikia ukitapika hicho inakuwa najisi kwako. Kula chochote isipokuwa usitapike. Hayo ni mapokeo yatakupeleka sehemu ambayo ni hatari. Tupe habari.
Fungu la 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Ndiyo. Sasa anakwambia kwamba moyoni, kinachotoka moyoni yanatoka mawazo mabaya, wanatoka uaji, yanatoka uzinzi, uasherati huko humo ndani ya moyo, wivi,
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo
watu wanashuhudia uongo na matukano yanatoka humo moyoni.
na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi, si swala la chakula. Tupe habari.
Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Lakini kula kabla ya kunawa hakumtii mtu unajisi. Kwa hiyo hivyo ndivyo Biblia inavyotafsiri kwamba kile kinachoingia tumboni sio kinachomtia mtu unajisi, bali kile kinachotoka rohoni, maneno mabaya, wivi, ugomvi na masuala ya namna hiyo. Hayo ndiyo mambo yanayomtia unajisi. Sasa hebu tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, tutaanzia mstari wa 10. Mungu ameweka utaratibu wa vyakula vinavyoliwa, lakini leo tunaangalia mtindo wa maisha ya Mkristo kwa sehemu ya muonekano wake. Mkristo aonekaneje? Sio leo ibada zimekuwa kwa sababu watu wamewavumilia washiriki wao bila hawaambii kweli, kwa sababu wanaona kwamba wakiwaambia ukweli hawatarudi. Lakini sisi na Biblia inataka watu waambiwe ukweli, alafu kama asipofanya maamuzi, ukweli umefika kwao. Tupe habari, Biblia inasemaje?
Akaumwa na njaa sana.
Sasa hapa ni Petro. Hebu anzia chini kidogo, mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema,
Maana leo nakuja na hoja, anasema kwamba kila chakula chochote, wanyama wote unakula, lakini hiyo ukimwambia kwamba unakula nyoka, unasikia hapana. Unakula hiki, wanakuambia hapana. Na wakati fulani wanasema kwamba si kule Iringa wanakula mbwa, ni uongo. Bali kuna neno la Kizungu wale Wahehe, neno dogi maana yake ni maharage, lakini mzungu alikuja kutafsiri dogi kwao ni mbwa, wakasema wanakula mbwa, wala hawali mbwa, maana nimekuweko kule. Tupe habari.
Fungu la 8 inasema, na alipokwisha kuwaeleza mambo hayo mambo yote, akawatuma kwenda Yafa.
Ndiyo.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba.
Ndiyo. Sawa. Akafanyaje? Akaenda kuomba Petro.
Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Ilikuwa muda wa saa 6 mchana. Akataka kula Petro.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Petro alipokuwa akiandaa chakula cha mchana, roho yake ikazimia.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa,
Mbingu zikafunuka, chombo kikishuka kama nguo kubwa.
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi,
Ndani yake kuna nini?
ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne
Kwa hiyo kwenye chombo hicho ndani yake kuna wanyama wa miguu minne
na hao watambaao na ndege wa angani.
wanaotambaa, wadudu na ndege wa angani.
Kisha sauti ikamjia kusema,
Sauti ikamjia kusema, inamwambia Petro,
ondoka Petro, uchinje ule.
ondoka uchinje ule Petro.
Lakini Petro akasema,
Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu anaelewa somo la afya, akaondoka akasemaje?
hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu
Mimi Bwana. Petro anathibitisha kwamba yeye hajawahi kula kitu kilicho kichafu au najisi.
au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili
Sauti ikaja mara ya tena, inamwambiaje?
ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Jambo hili likatendeka mara ya tena mara tatu,
Kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
chombo kile kikaondoshwa.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake,
Petro sasa anaanza kujioji, ni kitu gani hiki?
maana yake ni nini maono haya aliyoyaona?
Anasemaje?
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni.
Na Kornelio. Sasa kisa hicho, Petro ameona hiyo njozi, ameona viumbe vyote viko hapo, anaambiwa ale, anasema sijawahi kula kitu kilicho najisi. Je, hiyo ndoto ina maana gani? Shuka mpaka mstari wa 28 na 29.
28 anasema,
Sasa hiyo chakula, hiyo ndoto haikumaanisha chakula kwamba anaweza kala chochote. Hapana. Tunaenda mbele.
akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine
Akamwambiaje? Mnafahamu ya kuwa mtu ambaye sio Myahudi alikuwa takikani kushirikiana na taifa lingine, bali
wala kumwendea, lakini Mungu amenionya
lakini Mungu amenionya.
simuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kwa hiyo kumbe ile njozi ilimaanisha kwamba watu wa mataifa walikuwa wakiitwa najisi, lakini Mungu anamuonya, anamwambia kwamba watu wa mataifa usiwaite najisi, bali kwa maana na wao ni wakina nani? Hebu endelea kusoma hapo kidogo.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa,
Kwa sababu nimekuja nilipoitwa.
nisikatae.
Kwa hiyo kumbe hata watu wa mataifa na wao wamepewa fursa ya kusikia ujumbe huu unaokoa, ujumbe wa sasa. Kwa hiyo hicho kisa hakihusiani kabisa na masuala ya chakula. Chakula kinaeleweka, tumuulize Yesu. Wewe Yesu, uliwaruhusu watu wale chochote? Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 46. Tumuulize Yesu, leo watu tunajisifu tunakula vyovyote, aone mbwa amekula, aone panya amekula, aone hiki amekula, aone popo amekula, aone nguruwe amekula. Je, wewe Yesu, vyakula vyote uliviruhusu wa vile? Kitabu cha Mathayo 13 na ule mstari wa 46 na 47.
46 na 47 anasema,
Yo, kitabu cha Mathayo 13 46 47 anasemaje?
naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akanunua.
47. Twende 47.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya
Sasa nakwambia kwamba kama Yesu angekuwa amevitakasa vyote viliwe, sikia mfano huu. Ufalme wa mbinguni unafanana na juya, yaani unafanana na kokoro, unafanana na chandarua. Ufalme wa mbinguni, tupe habari.
lililotupwa baharini,
Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unafanana kokoro lililotupwa baharini,
likakusanya samaki wa kila namna,
likakusanya samaki wa kila aina.
hata lilipojaa
Sasa lilipojaa hilo kokoro,
Walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni,
Wakalileta pwani, wakakusanya samaki walio wema chomboni.
bali walio wabaya wakawatupa.
Sasa wewe umepata wapi kwamba chakula chochote ni chakula? Yesu anakuambia kwamba alipokusanya samaki umo kwenye bahari kuna kaa, kuna sato, kuna sangara, kuna dagaa, kuna ongwe. Hawa wote anajua baharini, lakini walio wasafi walichaguliwa wakaondoshwa, wale wabaya wakawekwa chomboni. Sasa nikuonye kidogo kitu jambo moja. Leo watu katika imani zetu, katika sehemu mbalimbali, mtumishi amefundisha hapa kwamba unatakiwa kuwa na Mungu mmoja, lakini kwa sababu kuna tofauti ya Mungu au aitoe miungu, ndio maana kila mtu anaweza kafanya anavyotaka, kwa sababu hata woga wa kumwogopa huyu Mungu aliye moto ulao umeondoka. Shetani amezidi kujitwalia mamlaka kwa watu na kuwafanya tufanye tunavyotaka sisi. Sasa sikia jambo moja, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 65 mstari wa 3. Nikushtue kidogo.
Isaya,
Isaya sura ya 65 mstari wa 3. Usikie mambo yalivyo. Inawezekana wewe huenda ni kitu fulani au ni imani yetu ambayo tumejitengenezea, tusikie Mungu anachokisema. Sikia masuala haya. Na je, nikuulize, nikuoje na wewe kwamba na wewe uko tayari kuwemo katika hiyo kundi? Tupe habari.
maandiko matakatifu yanasema,
Yanasemaje?
watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
Kwamba watu wanikasirishao mbele ya uso wangu milele daima,
wakitoa dhabihu katika bustani zao
wanatoa dhabihu katika bustani zao,
na kufukiza uvumba juu ya matofali,
wanafukiza uvumba juu ya matofali,
waketio kati ya makaburi
wanaketi kati ya makaburi,
na kulala katika mahali pao pa asiri,
wanalala mahali pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe
walao nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo huu katika vyombo vyao.
vilichukiza, na michuzi ya vitu vinichukizavyo viko katika vyombo vyao. Kwa hiyo hao watu wanamchukiza Mungu milele. Kula nguruwe inamchukiza Mungu milele, maana huyo mtu aliyechukiwa na Mungu utaenda wapi? Kama yeye mwenye uwezo anasema unakuja kwangu, kila mtu anataka wote tuokolewe. Amekwambia wanaokula nguruwe wanamchukiza Mungu, unaenda mbingu ya nani? Ama utachonga ya kwako? Na amesema kwamba wale wanaokula vitu vinavyomchukiza Mungu wamewekwa kundi moja na washirikina. Napokula vitu ambavyo ni najisi, ninawekwa kundi moja na washirikina, wachawi, wafanya mazingaombwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie wote tujue kwamba Mungu amesema vyakula safi, tule vyakula safi, na hatimaye na akili zetu ziwe safi, tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukiona kwamba unakula vitu ambavyo sio safi, hiyo sehemu kimbia haraka, maana unakuwa sehemu ya washirikina, ya wachawi, maana wataenda mbinguni. Onya, kemea na hubiri neno, watu waweze kuokolewa. Magonjwa ni mengi ya kutisha, kwa sababu watu tumeshindwa kujifunza katika neno la Mungu. Hebu toma kitabu kile cha Mithali sura ya 30 mstari wa 6.
Mithali 30 fungu la 6 inasema,
Na yote na kwa kasi kwa sababu ya muda wetu, malizie somo la jana alafu tuendelee na leo. Leo tunazungumzia muonekano wa Mkristo. Tupe habari.
usiongeze neno katika maneno yake,
Mungu amesema tusiongeze neno katika neno lake, asije akakulaumu ukaonekana wewe ni muongo.
asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
Kwa hiyo usiongeze neno lolote, usije ukalaumiwa. Sio kalaumiwa, maana Mungu ni Mungu, ni moto ulao. Vyakula safi tumevifahamu, ukifanya hivyo unakuwa sehemu moja na washirikina wanaoishi kule makaburini, na huenda hujaishi kule, lakini ulikuwa hujui. Sasa umeelewa. Mungu anakusamehe ukitubu, maana anakupenda, kwa sababu ulikuwa uelewi, ulikuwa ufahamu kweli. Sasa umeufahamu, piga hatua, fanya matengenezo ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunakuja katika muonekano wa Mkristo. Tunazungumzia mavazi. Tuvaeje Wakristo hama tuonekaneje? Wakristo tuvaeje hama tuonekaneje? Kwanza soma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 22:5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5.
Maandiko matakatifu yanasema,
Nimekuambia rafiki, Biblia imenipa ruhusa, onya, kemea kwa upendo, na sio kama tunagombana ama tunakuja kufanya fulani fulani mambo fulani fulani. Ni kufundishana ukweli, maana ukweli unaokoa. Ukiona mtu anasumbuka kafanya, ukienda hospitalini uweze ukapigwa sindano ya kuponyesha ukacheka. Ukiumia dawa inafanya kazi, mwishowe utapona. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Tupe habari. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Lakini kwanza kabla ya kusoma hilo andiko, kuna imani anaweza kusema kwamba sisi hatuli nguruwe, lakini sikiliza, sio hayo ni maneno tu yanaongelewa. Sisi hatulagi nguruwe. Sisi kwa mfano, hebu soma kitabu cha Qur'ani, Qur'ani sura ya 2 mstari wa 173. Inaitwa Suratul Bakara, ng'ombe wa manjano. Tunasoma Qur'ani sura ya 2 aya ya 173. Inasemaje? Inaitwa Suratul Bakara, ng'ombe wa manjano. 270 173. Katika kitabu cha msaafu tumeruhusiwa kula nyama ya nguruwe kidogo. Tunakula kidogo. Lakini Wakristo hawaruhusiwi kula kabisa. Lakini kwa mtume ametuambia tule kidogo ukiwa kwenye dharura unataka kufa. Lakini mimi hata kama nataka kufa ni nyama ya nguruwe, achana nayo, niache nife. Uwe mwaminifu hata kifo. Qur'ani sura ya 2 mstari wa 173. Nisije nikaiacha hiyo nayo.
Inasema yeye amekuharimishieni
Inasemaje? Yeye amekuharamishieni,
mzoga tu na damu na nyama
amekuharamishia mizoga na damu,
na nyama ya nguruwe
amekuharamishia na nyama ya nguruwe
na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake,
na kila ambacho katika kuchinjwa kwake ufahamu.
jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aliyechinja kama sio jina la Mwenyezi Mungu hajatajwa hapo, ala usile.
Lakini aliyefikwa na dharura
Lakini aliyefikwa na dharura
ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
sawa, Kwa hiyo umesikia, yeye anayekula kidogo kwa dharura hana dhambi. Biblia imesema wewe ukila nyama ya nguruwe Mungu anakuchukia milele. Sasa siwezi nikakubali maneno ambayo Mungu ameyasema nikayapindua. Amesema nisile nyama ya nguruwe hata kama nataka kufa nisile. Lakini mtume anatuambia kwamba tule kidogo. Lakini wapendwa, wengi walikuwa tujafahamu, lakini sasa tumefahamu. Karibu kwenye Ukristo upone. Karibu kwenye Ukristo upone. Na mada zinaendelea kutiririka hapa viwanjani. Karibu wapendwa, tuulize, maana ukweli unaokoa. Ukiwa na imani ambayo na mashaka mashaka, huwezi ukaoji, huwezi ukauliza, maana yake ni shida. Nikwambie kwamba ukiwa na harari ya jambo unaweza ukasimama hata mahakama ya dunia, ukasimama ukatetea na ukashinda. Lakini ukiwa muoga, maana waoga nao hawaendi mbinguni. Hebu tuseme kwanza na hiyo waoga. Walisema kwamba nikitoka watanizika. Wewe kijiji chote hiki kweli ufe hapo tushinde kuzika? Naye anafurahia kusikia harufu mbaya. Tutakuzika tu hata kama una imani au zebu lolote. Tupe habari kile kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Waoga.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Biblia inasemaje? Kwa hiyo bali waoga
Bali waoga na wasioamini na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo
Na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, wazinzi, wachawi, na wanaoabudu sanamu, na waongo wote.
wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Kwa hiyo kumbe kuoga ni dhambi. Waambie watu ukweli, maana unasema yaliyo kweli. Uoga ni dhambi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuishi kama apendavyo. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5. Muonekano wa Mkristo, sehemu tunazungumza muonekano wa Mkristo, tunazungumzia mavazi na vinavyoonekana kwa nje kwa Mkristo. Tuanzie hapo.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Wapendwa, tunaanza sasa. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo leo ukiona mwanaume amevaa gauni, huyo mbinguni ana shida, hata kanyaga. Mungu amezuia mwanaume kuvaa mavazi ya mwanamke na mwanamke kuvaa mavazi ya mwanaume. Lakini leo wasanii wanavaa magauni, wanavaa hereni, wanavaa hiki na hiki. Hao wanawaandaa watu kuwa mazombi wanaotembea, wakati Mungu ametuandaa tuvae kwa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwanaume kuvaa gauni ni kosa, ni chukizo kwa Mungu, na mwanamke pia kuvaa suruali sio sawa. Lakini ulikuwa ufahamu, sasa umefahamu, fanya matengenezo na Mungu atafurahia kutubu kwako na kubadilika. Wanawake wameambiwa wavae nini? Kitabu kile cha Naumu sura ya 3 mstari wa 5. Naumu sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Naumu 3 mstari wa 5. Wanawake wamepewa mavazi ya kuvaa.
Inasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako,
Anasemaje? Tazama mimi ni juu yako. Mungu anasema, Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda mbele ya uso wako.
nami nitayaonyesha mataifa uchi wako.
Kwa hiyo mwanamke amepewa kuvaa marinda, gauni. Mwanamke amepewa kuvaa gauni, sio kivingine, sio kuweka suruali. Hakuna suruali la mwanamke wala mwanaume. Kwa kufanya hivyo, siku nyingine nitakupatia madhara. Kwa hiyo Mungu amesema mwanamke avae rinda. Kitabu cha Maombolezo sura ya 1 na ule mstari wa 9. Maombolezo sura ya 1 mstari wa 9. Mwanamke amepewa kuvaa rinda. Tutakuja kuangalia mwanaume amepewa kuvaa nini. Maombolezo sura ya 1 na ule mstari wa 9. Biblia inasemaje? Maombolezo sura ya 1 mstari wa 9. Wapendwa, ni ujumbe wa sasa, ni ujumbe unaokoa, maana ni uhakika wa safari, ni uhakika wa safari. Safari hii na uhakika, maana utatenda kila ambacho Mungu anataka watu wote wakitende. Anataka watu wote waweze kuokolewa, lakini usipokubali wewe utakuwa umejiangamiza wewe mwenyewe. Tupe habari. Maombolezo sura ya 1 mstari wa 9.
Nimekaribia hapo.
Na mwalimu wangu. Kwa hiyo wapendwa, ujumbe huu ni wa kweli. Unaweza usione kwamba una maana yake, lakini anayehukumu ndiye anayesema maneno haya. Anayehukumu ndiye anayesema maneno haya. Mwisho kuna kujibu kila ambacho unakitenda.
Maombolezo 1:6
Maombolezo 1:9 inasemaje?
inasema, uchafu wake ulikuwa katika marinda yake,
Uchafu wake ulikuwa katika marinda yake.
hakukumbuka mwisho wake.
Naam.
Kwa hiyo ameshuka kwa ajabu, yeye hana mtu wa kumfariji.
Kwa hiyo kumbe mwanamke anaambiwa marinda, avae marinda. Mungu anataka mwanamke avae gauni.
Ukienda hapo kinyume unamkosea Mungu, sio tu baba yako na mama yako na majirani zako, Mungu wa mbinguni anayeona mpaka sirini. Mungu anataka tuvae wanawake marinda. Twende mbele, tuulize wanaume. Wanaume nyinyi mmepewa kuvaa nini? Twende kitabu kile cha Danieli. Danieli sura ya 3 utasoma mstari wa 21 na wa 26. Danieli sura ya 3 mstari wa 21 na 26, Biblia inasemaje?
Danieli 3:26.
Tueti leo wanaume na wao suruali zimekosa, sisi zimepungua mpaka wameenda kuvamia nguo za wanawake.
Danieli.
Msanii, unakuta msanii amevaa gauni. Wapendwa, tunatengenezwa kuwa mazombi, tuyaone hayo mavazi ni ya kawaida, kumbe wanatupeleka kwenye ushetani. Alafu baadaye unasikia anaenda si wapi kutoa msaada, anaambukiza watu ule unajisi anaofanya katika nyimbo zao. Tupe habari.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru
Nebukadneza akaenda katika ule mdomo wa tanuru.
iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku.
Akafanyaje? Akanena akasema, imekuwaje? Sawa.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego,
Mstari wa ngapi huo?
mstari wa 26, wakatoka katika ule moto,
Twende. Wakatoka katika ule moto na maamiri na manaibu na maliwali, wakasemaje?
na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao,
Wakawaona watu hao,
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
moto ule ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea,
wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea,
wala suruali zao hazikuharibika.
wala nini, wala suruali zao zikufanyaje?
Suruali hazikuharibika.
Kwa hiyo wanaume wanavaa suruali. Mwanaume umepewa kuvaa suruali. Tuende kitabu cha Yeremia sura ya 13.
Nehemia
Yeremia sura ile ya 13 utaenda mstari wa 27.
13:27 inasema, nimeona machukizo yako, naam, uzinifu wako na ubembe wako na uasherati wa ukahaba wako juu ya milima katika mashamba.
Inasemaje? Nimeona machukizo yako. Naam. Sawa. Sawa.
Ole wako, Yerusalemu, hutaki kutakaswa.
Ndio. Sawa.
Mambo hayo yataendelea hata lini?
Mambo haya yataendelea hata lini? Imesha, unasema ngapi hiyo?
Nimesoma fungu la 27.
Twende 26 hapo.
26 inasema, kwa ajili ya hayo mimi nami nitayafunua marinda yako mbele ya uso wako.
Inasemaje? Kwa ajili ya hayo. Asante. Kwa hiyo bado nazungumzia marinda kwa mwanamke, gauni, kwamba mwanaume anatakiwa avae suruali na mwanamke avae gauni, rinda. Ndio anatakikana mwanamke na mwanaume afanye kama inavyompasa aweze kuokolewa. Je, tumuulize Yesu. Yesu amewahi kuwatuma wanafunzi wake. Kile kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5, sura ya 5 anzia mstari wa 39.
Mathayo 5:39 anasema,
Kwa hiyo tunaona mwanaume anatakikana kuvaa suruali. Halafu tuangalia kinachoendelea.
Mathayo 5:39 anasema, lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu.
Anasemaje? Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu.
Lakini mtu akupigae shavu la kuume,
Mtu akipiga shavu la kuume,
mgeuzie na la pili.
twende kwa kasi mwalimu wangu.
Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako,
Sasa sikia, mtu atakaye kushtaki na kutoa kanzu yako,
mwachie na joho pia, na joho pia.
mwachie na nini? Kwa hiyo mwanaume ameruhusiwa kuvaa suruali na kanzu. Tasikia Yesu alikuwa si Muislamu, alikuwa nini na nini? Hapana, Yesu alikuwa anavaa kanzu, kwa maana Biblia imemruhusu avae kanzu na suruali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Kwa hiyo Yesu ni Mkristo, sio vingine.
Kwa hiyo Yesu anathibitisha, anatuambia kwamba wanaume wavae suruali na kanzu. Hayo ni mavazi halali ya Mkristo. Hata Mkristo ukivaa kanzu sio shida, ni halali kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupige hatua. Muonekano wa Mkristo. Sasa kuna mambo mengine yanafanyika na yenyewe tuyachunguze. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 4.
Mwanzo 35 mstari wa 4 anasema,
Biblia inasemaje? Tuone jambo lingine pia. Kitabu kile cha Mwanzo 35 fungu la 4.
nao wakampa Yakobo miungu migeni.
Sasa sikia, miungu mingine migeni ambayo inaabudiwa. Wakampa Yakobo miungu migeni.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Wakampa Yakobo miungu yote migeni iliyokuwa mikononi mwao.
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Wakampa pete zilizokuwa masikioni, hereni.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Kwa hiyo kumbe vitu ambavyo vimewekwa kwenye mikono, unasikia mtu ana bangili ameweka nini na nini, hiyo ni miungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, muonekano wa Mkristo anatakikana asiwe na mambo hayo, kuwa na mapete, kuwa na mahereni, kuwa na nani, mabangili yote. Mungu amezuia Mkristo atakiwi kuwa na mambo hayo. Kuwa na mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Wakristo wa kweli, muonekano wa Mkristo wa kweli ni muonekano ambao wengine watamuita mshamba, lakini huo ndio Mungu anataka uonekane hivyo. Kwa hiyo hereni, bangili, yaweka manini manini humo, watu wamevaa tofauti tofauti vitu kwenye mikono, hayo ni machukizo kwa Mungu na hiyo ni miungu. Mungu anazuia, Mungu hataki. Kitabu kile cha Ezekieli, hebu tena kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 18. Isaya sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasemaje?
Isaya 3:18 inasema, siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao.
Tupe habari. Ndiyo. Sikia, siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao
na nini, na kaya zao ataziondoa Mungu.
na pete za masikio
Hereni zote hizo Mungu atazing'oa. Leo unaweza nikapuuzia kutoa, siku ya mwisho atazing'oa hizo pete, na vikuku Mungu ataviondoa, na taji Mungu ataziondoa, na dusumari ataziondoa,
na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu
na mafurungu atayaondoa, na vitambi ataviondoa.
na vitambi na vibweta
Na hapa anapozungumzia hapo sio vitambi vya mwili, ni madini fulani, na vitambi ataviondoa.
na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo
Ataviondoa, atayaondoa Mungu, na papeta atayaondoa, zote ataondoa, atayaondoa, ataondoa zote, ataondoa, ataviondoa, ataviondoa Mungu,
na kitani nzuri na vilemba na utaji.
ataondoa Mungu, vyote vitaondoshwa, vitaondoshwa.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo.
Itakuwa ni nini? Tulia hapo. Kwa hiyo manukato ambao wanadamu wanajipamba leo, ameweka hiki na hiki, vitakuwa ni uvundo, vitanuka. Tufanye matengenezo, Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa hiyo hayo mambo yote Mungu anayazuia. Tunakuja kwa vijana. Maana leo naweza kusema wamewazungumzia sana wakina dada, wakina mama, kijana tulia, wa kiume na wanawake na wenyewe wamefanya hivyo. Kwa hiyo ukiona wasanii wamecheza kwenye nyimbo zao, wamevaa mahereni, wamevaa magauni, hao wanatupeleka jehanamu, maana Mungu amezuia wanadamu kufanya hivyo. Alafu naona wafuatilia hao, ameweka mahereni. Haya, kingine kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 2:9.
Hili nalo ni chukizo kwa Mungu, hataki watu wa Mungu wafanye hivyo. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:9. Mwonekano, mtindo wa maisha ya Mkristo katika swala zima la mwonekano wa Kikristo. Anasemaje?
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Ndio. Wanawake sikilizeni habari. Hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Rudia tena, rudia tena. Bali kwa nini? Ehe, sawa. Kwa nini? Kama inavyopasa wanawake wanaomcha Mungu. Tupe habari.
11.
Anasemaje?
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
akitii kwa kila nini.
Namna.
Tasikia mimi mwanaume ameenda huko na mimi naenda huko, 50 kwa 50. Wewe anayeongea hivyo ndani yake kuna ushetani. Mungu amesema mwanamke amtii mume wake, lakini nasikia mimi 50 kwa 50, ndani ya kichwa cha huyo mwanamke kuna shetani. Twende na habari. Mwanamke ajifunze kwa mumewe, tena kwa utii. Sio kwamba unaanza kumpangia mume wako, nakwambia leo nitakupiga. Anavaa mwanamke, wakati fulani nakuta wanawake wanapiga wanaume zao. Wewe utakwenda motoni.
Fungu la 12.
Twende. Anasemaje?
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
wala kumtawala mwanamume,
wala kumtawala mwanaume,
bali awe katika utulivu.
bali awe katika utulivu.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Mwana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa,
Sikiliza, Adamu hakudanganywa.
ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Sasa wewe unapata wapi mamlaka wewe uliyedanganywa? Wewe mtii, umsikilize mume wako, na mume wako akupende, mpendane na Mungu ataonekania katika maisha hayo. Lakini ukienda kinyume, unataka mwanamke akifanya hiki na wewe unafanya hiki kwa ubabe, wewe ndani yako kuna shida. Lakini kwa sababu ulikuwa hujafahamu, sasa fanya matengenezo ya kweli na Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa wacha Mungu wa Mungu. Wanawake wanatii waume zao, lakini pia na wanaume wawapende wake zao. Sio na mke wako, sio unaenda sehemu nyingine unachepuka. Hayo pia ni makosa, siku ya mwisho utajibu. Katika viwanja hivi tutajifunza hata na maisha ya familia iweje, sio kwamba unafanya kinyume na Mungu alivyoweka. Kwa hiyo hata kusuka kwa mwanamke ni makosa. Leo wanaume wengi wanasuka kama wanawake. Maana yake ni kutaka kuambia kwamba na sisi wanaume tunaweza tukawa wanawake, na wanawake wanapovaa suruali ni kwamba hata na sisi tunaweza tukaoa. Chonga, labda umechonga mbingu yako, mbingu hiyo ni ngumu, haingiliki. Ila tukifuata utaratibu ambao Mungu ameuweka, watu wa Mungu, mlango wa kwenda mbinguni uko wazi. Mlango wa kwenda mbinguni uko wazi, na Mungu anapenda watu wote tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mungu anapenda watu wote tuokolewe. Kwa hiyo kusuka nako ni shida kwa watu wa Mungu, hawatakiwi kufanya hivyo. Vijana wanaonyoa, tunakuja hapo pia. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27.
Walawi 19:27.
Leo vijana nao wameenda mbali. Sasa wewe uko hujasikia, sikia Mungu anakuonya leo. Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 27. Hebu isome nisikie.
Msinyoe denge pembe za vichwani,
Msinyoe denge viduku. Unakuta kijana na akili zake timamu amenyoa vinywele vya hapo tu, anatembea na kanisani, anaimba kwaya, anacheza si nini. Msinyoe denge, wewe utajibu.
msinyoe denge pembe za vichwa Msinyoe denge pembe za vichwani,
Msinyoe denge pembe la vichwani,
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
wala msiharibu pembe za ndevu za vichwa Kwa hiyo wanaume ama na wanawake na wenyewe wameenda mbali, unakuta amenyoa kanywele kamebakia hapo tu.
zenu.
Usifanye hivyo, ni machukizo kwa Mungu wako. Hata kama unatoa sadaka mabilioni, mbingu unawezekana usiende. Kwa hiyo maisha ya Mkristo, mtindo na muonekano wa Mkristo unatakiwa kuwa hivyo. Yaani ukiweka nguo yako vizuri, ukaweka kanga yako, ukaweka shati yako, suruali, Mungu anataka uwe hivyo. Lakini ukianza kufanya maboresho, nimekwambia mapema, labda kama na mbingu yako. Hayo ni maonyo Mungu ameyaweka, tuwe watu ambao, na nimekwambia kwa mfano leo hata mavazi unakuta ni kijana au kijana yeyote kwa jinsia zote amevaa nguo zile ambazo zilikuwa zikivaliwa na vichaa na watu ambao hawana utimamu wa mwili na akili, nguo zimechanika chanika. Leo unakuta vijana wamevaa nguo zilizochanika chanika, tena zinauzwa kwa gharama kubwa. Wewe tunakuangalia, huenda akili, huenda kuna shida fulani sehemu fulani. Hizo ni machukizo. Vaa nguo zinazoeleweka. Wewe umevaa nguo zimetatuka tatuka tu huko, ni mpya, yani nguo ni mpya imetatuka tatuka hivi, alafu anavaa ni fashion. Wewe Mungu hapendi. Vaa nguo nzuri, utapendeza na utafanya kazi ya Mungu na utaona kwamba Mungu kweli anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hayo ndiyo Mungu anayotaka kuona Wakristo wanaonekana kwa namna hiyo. Twende kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19.
Ufunuo 3:19.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasemaje? Mungu ametoa maelekezo yote na mtumishi hapa amefundisha kurukaruka sio kurukaruka kwenye ibada ya wacha Mungu, hawatakiwi kurukaruka, maana wale wanaorukaruka sehemu za ibada hao ni majini. Tulia tu, mwalimu ataendelea.
Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi.
Sasa sikia wapendwa, huenda kuna sehemu umeguswa, huenda kuna mahali ulikuwa ufahamu, umesikia sasa. Sasa Mungu anakuambia kwamba wale ni wapendao ninawaonya na kuwarudi.
Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi.
Mungu anaowapenda na wakemea na kuwarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Basi uwe na bidii ukafanyeje?
Ukatubu.
Uwe na bidii ukafanyeje?
Ukatubu.
Wapendwa, huenda ulikuwa ufahamu, sasa fanya matengenezo, utubu. Ni wangapi wamebarikiwa jioni ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamebarikiwa? Napenda ujumbe uweze kuendelea katika viwanja hivi. Kwa hiyo wapendwa, tutaendelea kuwepo kuwafundisha watu wa Mungu waweze kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na Mungu akubariki. Kuna mwenye swali kabla ya kutamatisha? Kuna mwenye swali? Kama kuna mwenye swali, basi kama kuna mwenye swali tutapiga magoti tuweze kuomba. Rafiki, una swali? Asante. Kwa hiyo tutapiga magoti tuweze kuomba tunapohitimisha vipindi vya siku ya leo. Kwa mawasiliano endelea, tunakuwepo hapa tuweze, hata kama ni maswali tunatembeleana, tunajifunza kwa upendo. Basi pige magoti tuombe. Mwalimu wangu, karibu utuongoze kwa ombi.
Na tuombe. Baba yetu na Mungu ishie milele, tunasema asante sana kufuatia kile ambacho umependa tukisikie kupitia mtumishi wako. Tunasema jina lako na litukuzwe.
Litukuzwe sana sana sana, kwani haupendi mmoja wetu kuweza kupotea. Ndio maana umeendelea kutuma maonyo katika neno lako, na hatimaye limesemwa, limesikika katika masikio ya watoto wako. Ombi la pekee, lainisha mioyo ya wote ambao pengine kwa namna aina ile waweza kuwa wameguswa na kujisikia vibaya kwa sababu yale yaliyokemewa wamekuwa wakiyapenda, lakini kwa sababu unatamani waokolewe, hebu endelea kugusa mioyo yao wakaweze kutii, maana hiyo ndiyo njia umechagua tuipitie. Asante Mungu wetu kwa ajili ya wakazi wa kijiji hiki, lakini pia asante kwa sababu ya viongozi wa kijiji hiki. Asante kwa sababu ya kila anayeishi katika maeneo haya, kwani ni neno lako ambalo limetamkwa. Hivyo tunakusia kwamba lisiwe karaha kwao, lisiwe matukano kwao, bali likaweze kuwa maonyo ambayo yanawaandaa kwa ajili ya ujio wa mwanao, na hivyo unapokuja basi wawepo wote watakaoweza kuokolewa. Asante kwa sababu umesikia na utaturudisha tena mahali hapa. Tumeomba na kutumai kuwa umesikia na utatenda, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina. Basi wapendwa, wana Ifuta, hatuna la ziada baada ya hayo, kwani muda wetu umekomea hapo. Tunafanya kulingana na kibali tulichopewa, kwa hivyo hatutaki kuvuka muda tulioelekezwa. Lakini itoshe kueleza ya kwamba kuna kila sababu ya kufuatilia kila kinachosikika, kwani wakati fulani, wapendwa, maonyo huwa hayavutii. Ukifurahia baada ya kuonywa, tutatilia mashaka afya ya akili yako. Mimi natumai kuona kila anayeonywa, hasa kwa lile alilokuwa amelizoea kulipenda, amini kulitenda na analipenda, lazima kuna jinsi kama binadamu anavyoweza kuumia. Lakini huo ndio mwanzo wa uponyaji. Huo ndio mwanzo wa uponyaji. Kwa wale ambao ni matabibu, mtakuwa mashahidi ya kwamba unapodungwa sindano, maumivu ya wakati sindano inaingia yana nafuu kuliko maumivu ya wakati dawa inapoingia. Hivi dawa inapoingia maumivu huwa yanazidi, lakini nikutaarifu ya kwamba ndio mwanzo wa uponyaji wako. Kwa hivi kama kuna lililokuumiza, hebu usiende mbali zaidi kutuchukia, badala yake hebu kaa chini utafakari, inawezekana ndio mwanzo wa uponyaji wako. Hata hivyo hakuna anayeonywa anayecheka. Bwana atubariki. Kesho Mungu akipenda tutarudi mahali hapa tuombe uzima. Asanteni na kwaherini.